Kutambua kwa nini unamhitaji mtu mbele yako. Tunakwenda kusoma neno la Mungu. Yes. Fungua kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 5. Yes. Kwenye kitabu hiki cha Wafalme wa Pili sura ya 5 tutajifunza kuna jemedari alikuwa anaitwa Naaman. Wangapi wanamfahamu Naaman? Wangapi wanamfahamu Naaman? Yes, mimi simfahamu, sijawahi kumuona kwa kweli, lakini kupitia kujifunza neno la Mungu na mimi pia nimekuwa namfahamu kama nyie. Naaman alikuwa ni jemedari mkuu sana, akipewa nafasi ya juu kwenye nafasi. Wangapi wanamfahamu mtu anaitwa Mabeyo Mgunda? Nimeshakusikia? Au ni majenerali ndani ya nchi ya Tanzania. Mabeyo ni mstaafu, Mgunda sasa hivi ni ndo general top kwenye masuala ya jeshi. Huyu Naaman alikuwa na ukoma. Tunahitaji mtu atangulie mbele yetu. Unamhitaji mtu atangulie mbele yako. Yes. Nitakufundisha watu wa aina kama mbili tatu hapo utajifunza. Aha. Naaman baada ya kuwa ni jenerali wa jeshi la Sham tunasema huko. Yes. Pamoja na kwamba alikuwa na nafasi kubwa sana ya cheo, alimhitaji mtu. Naaman alihitaji watu wawili, watu watatu. Wa kwanza alimhitaji binti yake wa kazi. Wangapi wana binti yao ya kazi nyumbani? Siku hizi hatuiti binti wa kazi, tunasema dada au kijana. Wangapi wana binti nyumbani kwao wa kazi? Sisi wote na sisi ni binti wa kazi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu tunafanya wenyewe. Amen. Lakini pia tunachukulia kama ndugu zetu. Usidharau mtu aliyoko nyumbani kwako. Unamhitaji mtu mbele yako. Somo hilo. Unamhitaji mtu mbele yako. Kupitia huyu binti. Sawa, twende mstari wa mbele kidogo. Nimeshamjua Naaman ni nani. Ehe. Yes, anasema hivi. Umeona, wakachukua mfungwa mmoja, kijana mwanamke kutoka nchi ya Israel, naye akamhudumia mkewe Naaman. Ni jambo la kawaida. Huyu mwanamke alifanyika kama daraja. Unamhitaji mtu mbele yako. Usidharau mtu yoyote unayekutana naye kwenye maisha yako. Usidharau mtu yoyote unayekutana naye kwenye maisha yako. Huyu alichukuliwa kama mtumwa. Alichukuliwa kama nani? Kama mtumwa. Lakini kwa sababu ya muda nitarahisisha tu kwa ufupi. Huyu binti, nenda mstari unaofuata. Yes. Yes. Tumeona kulikuwa kuna ugonjwa. Naaman ni jenerali lakini ana ugonjwa. Lakini alimhitaji binti wa kazi ili amsaidie kupona kwake ukoma. Binti huyu alianza kumpa habari za nabii wa Mungu ambaye atasababisha uponyaji kwenye maisha yake. Mmeona hicho kitu? Hakupuuza, hakudharau. Unapokuwa binti wa kazi wa tuseme kipindi cha viongozi wa kiume, rais, sawa, kipindi cha wewe unachukuliwa kama mtumwa. Unachukuliwa kama mtumwa. Mtumwa ni tofauti na binti hata wa kazi. Mtumwa kuna vitu vingi sana huwezi hata kupiga story na huyo unayemhudumia. Hairuhusiwi kabisa kupiga naye hata story. Kwa hiyo unaweza ukadharau yule ambaye yuko ndani kwako, yuko nyumbani kwako, yuko kwenye mazingira yako ya kazi, yule ambaye umekaa naye kiti chako cha jirani. Bado kumbuka unamhitaji mtu kwenye maisha yako. Sisi tunamhitaji huyo binti wa kazi. Amen. Tunamhitaji huyo binti wa kazi. Tunamhitaji yoyote ambaye Mungu atamleta kwenye maisha yetu, na hatutakiwi kupishana. Kitu ambacho unatakiwa kumwomba Mungu, usipishane na yule ambaye amewekwa jirani yako, ambaye amewekwa jirani yako kwa ajili ya kukuvusha. Tunaelewana? Yes. Tunaendelea. Huyu binti wa kazi kama ambavyo Biblia imemtaja, alianza kutoa habari njema juu ya nabii ambaye Naaman alifika kwa huyo nabii. Kwa hiyo tumekutana na binti wa kazi. Baadaye tukakutana na nani? Na nabii. Sawa? Tulipokutana na nabii, kwa sababu ya muda nitakuelezea kwa ufupi. Naaman alipofika kwa nabii, kuhani wa Bwana, ambaye ndiye yuko mahali hapa siku ya leo. Nabii huyo yuko mahali hapa siku ya leo. Nabii huyo yuko mahali hapa siku ya leo. Lakini naye kwa sababu alikuwa ni jemedari, alipewa maelekezo rahisi sana. Maelekezo kama ambayo tunapata sisi siku ya leo.
Mimi napata kujiuliza, ningekuwa mimi ni Naaman ningefanya nisingefanya? Jiulize hivyo pia na wewe, mara ngapi umeambiwa umefanya hujafanya? Kama tu ukiambiwa kitu fulani, funga tu, tunaanza mfungo, hawezi kufanya. Maanake na wewe ungekuwa kwenye nafasi ya Naaman jenerali usingefanya, kwenda kuoga, kujitakasa mara saba. Wangapi wangeenda? Na wangapi wa wanaenda? Na wangapi wa wanafanya? Ambacho utaambiwa na kuhani. Unamhitaji mtu mbele yako, na mtu huyo ni Prophet DGM. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Yes. Unamhitaji mtu mbele yako. Yes. Nabii wa Bwana akamwambia Naaman, nipeleke pale. Nipeleke pale anapompa maelekezo kwamba aende katika mto akajitakase. Yes. Yes. The prophet Elisha au nabii wa Bwana Elisha akamwambia Naaman akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara saba na nyama ya mwili wako itakurudia nao utakuwa safi. Ni maelekezo magumu mepesi? Ni rahisi sana, lakini hakutambua kama anamhitaji mtu mbele yake. Sisi siku ya leo tunatakiwa tutambue kwamba tunamhitaji mtu ambaye atatangulia mbele yetu, na kwamba sisi kwa namna yoyote tunamhitaji mtu, tunamhitaji baba yetu, tunamhitaji kuhani, tunamhitaji nabii wa Bwana, na maelekezo atakayotupa inatakiwa tuyatii. Mara mwisho tulijifunza kwamba utakapomuona baba utakuwa umeona nini? Wangapi mnakumbuka ile somo la mara mwisho? Utakapomuona nabii wa Bwana, yes Domi. Karibu useme. Unakumbuka tulisema nini? Yes. Hakuna nabii mwenye uwezo wa kutamka kitu kutokana na mapenzi yake. Tulijifunza kwamba anaongea kutokana na Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu. Kwa utakapomwona Bwana ni Roho Mtakatifu. Sasa Naamani ya kutambua kwamba anayemwambia aende kuoga ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Hakutambua hicho kitu. Lakini tulisema pia utakapomwona kuhani wa Bwana au nabii wa Bwana utakuwa umeona uzima. Hivyo ni vitu viwili ambavyo tulijifunza wiki iliyopita kwa undani. Leo sasa unamhitaji mtu mbele yako. Unamhitaji mtu mbele yako ambaye atatamka neno, la uponyaji kwenye maisha yako. Unamhitaji mtu ambaye akisema kitu maisha yako yanakwenda kufunguka moja kwa moja. Unahitaji mtu ambaye akitamka vifungo vyote vinakuachia. Haijalishi umesumbuka kwa miaka mingapi, haijalishi umehangaika kwa miaka mingapi, bado unamhitaji mtu ambaye atatangulia mbele yako. Na mtu huyo mimi sina shaka kumtaja, ni nabii wa Bwana, kuhani wa Bwana, mpaka mafuta wa Bwana, mhubiri wa kimataifa, mwinjilisti wa kimataifa, nabii wa kimataifa, Prophet DGM. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Baba yetu ni mwanzilishi wa makanisa ya Prophetic and Biblical International Ministry. Tunamhitaji kwenye maisha yetu, atangulie mbele yetu. Lakini kabla hujafika kwa baba, kuna watu wadogo wadogo nimekuonyesha hapo. Usidharau uliyekaa naye kwenye kiti chako mbele. Kupitia binti huyo Naamani alifika kwa nabii. Wewe mwenyewe kupitia mtu fulani mtaani kwako umefanikiwa kufika mahali hapa. Kwa hiyo mtu ametumika kama daraja kukuvusha. Hivyo hivyo ni kwenye hatua moja umefika mahali hapa siku ya leo, lakini pia atatumika siku nyingine kukuvusha kwenye tenda kubwa za kibiashara. Atakuvusha kwenye kuinuka kwako, atakuvusha Lejeviano Oprahantos. Usidharau mtu, bado unamhitaji mtu kwenye maisha yako. Tunaendelea. Maelekezo tunayopewa tusiyapuuze, ni kitu ambacho tumejifunza. Unaweza ukapewa simple instructions, nenda kalete kikombe kipya au bakuli mpya moja tu na chumvi. Ni mafunuo. Lazima ujue hafanyi kwa ajili yake, ni kwa ajili yako. Lazima ujue anayetamka hicho, anayesema hicho ni Roho Mtakatifu. Usipuuze. Usipuuze unapopewa maelekezo na kuhani wa Bwana, unapopewa maelekezo na nabii wa Bwana. Usipuuze. Ni Roho Mtakatifu. Tunaendelea. Twende mbele kidogo. Jamaa alivyoambiwa pale maelekezo akakataa. Tunamkuta tena mtu wa tatu. Twende tena ukurasa unaofuata. Twende verse 11. Lakini Naamani akakasirika akaondoka akasema, tazama, nilidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Huyo mtu ambaye unamhitaji mbele yako usimpangie nini cha kufanya, maana ni Roho wa Bwana. Yeye pekee ndio Roho anayemuongoza afanye nini, aseme nini. Unaweza ukaja unaumwa mafua, lakini yeye akasema shida yako sio mafua, shida yako ni mtoto. Kwa usimpangie Roho wa Bwana nini cha kusema. Unaweza ukaja una shida na kazi, lakini yeye anakuambia wewe changamoto yako ni miguu, kwa sababu anaona zaidi ya vile unavyoona. Mungu anakutumia tu kukuleta hapa, lazima kuwa una sababu. Lazima kuwa kuna sababu. Unaweza ukamsindikiza mwenzako kwenye huduma hii, siku hiyo umefika ukasema bwana twende nikupeleke, naomba company, lakini kumbe Bwana alikuwa anakutaka wewe ambaye umemleta mwenzako kumpa company. Bado unamhitaji mtu asimame mbele yako. Hiyo ni kanuni za Mungu. Njia za Mungu hazichunguziki. Njia za Mungu hazichunguziki. Unaweza kuja una shida kweli ya fedha, lakini Mungu anataka kunusuru na mauti. Chagua sasa, wewe unataka kipi unachokiona? Usipate fedha ufe, au nabii wa Bwana akutoe kwenye mauti kwanza ndio upate fedha. Usimpangie Mungu cha kufanya. Unaweza ukafika hapa una desire ya kupata mtaji, lakini Mungu anataka wewe uwe mtumishi wake tu. Hiyo desire ambayo imepandwa kwa ndani yako, hayo matamanio ambayo yamepandwa ndani yako, alikuwa anakutafuta kwa miaka mingi, kwa siku nyingi, lakini leo ukakutana na huyo mtu ambaye unamhitaji mbele yako. Lakini Naaman akakasirika, akaondoka, akasema tazama nadhania hivyo na hivyo. Wengi tungekasirika. Twende mstari wa 12. Je, yes, akaelezea hapa sifa za mito ambayo iko nyumbani kwao huko. Sawa? Twende mstari wa 13. Watumishi wake wakamkaribia. Unahitaji mtu atakayetangulia mbele yako. Mtu huyo unamhitaji sana. Na ndio maana ni muhimu sana kuomba kila unayekutana naye kwenye maisha yako awe ni mtu sahihi sana kwenye maisha yako. Awe ni mtu sahihi sana kwenye maisha yako. Unamhitaji mtu atakayesimama mbele yako. Lakini sisi tunamhitaji pia nabii ambaye atasimama kwenye maisha yetu. Lakini kabla pia hatujafika kwa nabii, tusipuuze, tusiwadharau watu walioko nyumbani mwetu, tusiwadharau watu wengine popote pale. Ndio wamesababisha tumefika mahali hapa. Tunaendelea. Watumishi wake wakamkaribia, wakamwambia, wakasema, baba yangu, kama yule nabii angalikuambia kutenda jambo kubwa, usingalitenda? Je, si zaidi basi akikwambia jioshe uwe safi? Huyu mtu alikutana na watu, naye hakujua kama wale watu waliozungukwa nao siku hiyo walikuwa ni watu ambao wanatumika na Mungu kwenye maisha yake. Alikutana na watu wawili, tumejifunza hapo. Watatu. Wa kwanza ni binti wa kazi wa nyumbani kwake. Usimdharau. Wangapi wataacha kudharau watu wakutana nao njiani? Yes, acha tabia ya dharau. Ni Roho wa Bwana anatufundisha jioni ya leo. Tunamhitaji mtu atakayetangulia mbele yetu. Yoyote. Napotaja binti wa kazi, namaanisha yoyote ambaye unamuona wewe yuko kwenye kiwango cha hali ya chini. Siku zote kuna siku atakuinua huyo mtu. Kuna siku Mungu atamtumia kukuvusha mahali fulani. Hata ambaye umekaa naye jirani ya kiti chako, mwangalie jirani yako, mwangalie, mgeukie jirani yako. Kuna siku atatamka kitu, kuna siku atafanya kitu kikubwa kwenye maisha yako. Usidharau, usipuuze. Hivyo hivyo unavyomuona, Mungu anaviinua vinyonge. Vinyonge. Unamhitaji mtu mbele yako. Unamhitaji mtu mbele yako. Yes. Miaka miwili mitatu mbele, Mungu anaweza kumtumia yoyote aliyoko nyumbani kwako, aliyoko popote. Mfano uko rais, bosi simama. Mama yetu Prophetess asifiwe, alimhitaji pia bosi katika njia ile ya kwenda kule anakoenda. Yupo general baba, lakini pia alianzia kwa huyu. Angemdharau huyu, yes, angemdharau huyu asingefika kule. Ndio maana nasema ni vizuri kuomba. Karibu kae bosi. Ni vizuri kuomba kila unayekutana naye kwenye maisha yako asiwe sababu ya wewe kurudi nyuma, asiwe sababu ya kukukwamisha. Kuna watu ambao utawahitaji, unahitaji mtu ambaye kusimama, mtu ambaye yuko mbele yako, lakini ambaye pia unamuomba Mungu. Kuna mwingine ukikutana naye tu ndio lazima udhulumiwe, lazima ufungwe, lazima upate HIV, lazima urudi nyuma kwenye wokovu, lazima uibiwe. Kwa lazima tuombe kuwa na watu sahihi kwenye maisha yetu. Lakini sisi ambao tumefika kwenye ibada ya leo tuna bahati kubwa sana, kwa sababu tumepata mtu sahihi, mtumishi wa Mungu sahihi kwa ajili ya kutuvusha kwenye maisha yetu. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Kuhusu hilo hatuna mashaka. Kuhusu hilo hatuna shaka. Katika kitu ambacho tutapaswa kujivunia, sisi tunaye mtu wa kutangulia mbele yetu. Mtu ambaye atasimama mahali ambako wazazi wako hawataweza kusimama.
Mtu ambaye atapigana mahali ambako hauwezi kupigana, mtu ambaye atatamka neno ambalo litakuvusha kwenye maisha yako. Sisi tumekwisha mpata huyo na tunamshukuru Bwana Yesu. Asante sana Bwana Yesu kwa kutupatia huyo mtu. Yes. Naamani alihitaji mtu wa tatu. Mtu huyu wa tatu anaweza kuwa rafiki, anaweza kuwa jamaa, anaweza kuwa ndugu. Unaweza kuwa mchungaji lakini ukapata rafiki mbaya, utarudi chini. Unahitaji mtu wa kutangulia mbele yako, lakini ambaye mbingu ndio zile mkusudia. Sisi kuhusiana na mtumishi wa Mungu tumemaliza hicho kipengele. Yaani hilo kipengele hicho tunamshukuru Mungu, tumepata neema ya kupata mtu ambaye atatangulia mbele yetu, ambaye ni mtumishi wa Mungu wa kweli. Mtumishi wa Mungu ambaye anatamka vitu vinatokea. Mtumishi wa Mungu ambaye akisema jambo linakuwa kwenye maisha yako. Huyo tumekwisha mpata. Tunapenda kumtukuza Mungu sana kwa sababu hiyo. Watumishi wake wakamkaribia wakamwambia, wakasema, baba yangu, kama yule nabii angalikuambia kutenda jambo kubwa usingalitenda? Umeona, unahitaji mtu kwenye maisha yako. Siku zote kumbuka, unahitaji mtu kwenye maisha yako. Mungu haji, hashuki mwenyewe. Mungu anatumia watu. Mungu anatumia watu ndio atakaofungua maisha yako siku zote. Ni kweli ulikuwa unamwomba Mungu, lakini kupitia kufika mahali hapa umekutana na Mungu uso kwa uso. Kama bado hujatambua huyo Mungu ni baba yetu, huyo Mungu yuko ndani ya baba yetu, na huyo Mungu ni baba yetu. Wangapi wanatambua hicho kitu? Piga makofi kwa Bwana Yesu. Simama hapo ulipo. Simama hapo ulipo, shangilia, piga makofi yako. Yule mtu ambaye unamhitaji mbele yako amekwisha fika. Yule mtu ambaye unamhitaji mbele yako amekwisha fika. Yule mtu ambaye unamhitaji kwa ajili ya kukuvusha amekwisha fika. Karibu sana baba.
Haleluya. Ungeweza kuongeza makofi mengi kwa Bwana Yesu. Vizuri sana. Naomba ukae. Tunaendelea. Nguvu itendayo kazi. Mwambie mwenzako nguvu itendayo kazi. Mwambie tena.
Nguvu itendayo kazi.
Mwambie nguvu itendayo kazi. Mbona unaongea kama ujala? Mwambie mwenzako nguvu itendayo kazi. Hebu mwambie kama unamwitaga mtoto wako fulani. Mwambie nguvu itendayo kazi.
Nguvu itendayo kazi.
Bado. We Agnes wewe, we Agnes wewe. We John, sema nguvu itendayo kazi.
Nguvu itendayo kazi.
Haleluya, hapo sawa. Vizuri, tunaendelea. Wangapi walijua tafsiri ya nguvu jana? Wangapi walijua tafsiri ya nguvu jana? Jana. Jana nimesema nguvu ni nini? Jana nimesema nguvu ni nini? Ni uwezo. Ehe. Ndio. Ndio. Mwingine? Mwingine. Nisema nguvu ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ni uwezo wa kufanya mambo yaende au wa kufanya mambo yakwame. Nguvu ni uwezo wa kufanya mambo yaende au mambo yakwame. Kila unachokiona kinaenda, kuna nguvu inayokifanya kiende. Na kila unachokiona kimekwama, kuna nguvu inayofanya isikwame. Bwana Yesu asifiwe. Kaa huko. Kuna nguvu inayofanya mambo yanakwenda na kuna nguvu inayofanya mambo yasiende. Sasa ukiona kwenye maisha yako mambo hayaendi, Maana iko nguvu inayofanya mambo yasiende. Na ukiona kwenye maisha ya mtu kuna mambo yanaenda sawa, mambo yanaenda, biashara inaenda vizuri, uchumi unaenda vizuri, kazi inaenda vizuri, kwenye ndoa kuko vizuri, ujue kuna nguvu inayofanya hayo mambo kwenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama naongea na wewe nisikie amina kubwa. Kama naongea na wewe nisikie amina kubwa. Kwa hiyo mambo kwenda kwenye maisha yako kuna nguvu, na mambo kukwama kwenye maisha yako kuna nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kuna nguvu itendayo kazi kinyume na maisha ya mtu, na kuna nguvu itendayo kazi upande wa mtu. Kuna watu wengi wanawaza labda kuomba kwao, kufunga kwao ni kupata matokeo. Na kuna mtu yuko hapa anaweza akajihesabia haki, nimeomba sana, nimeomba sana, nimefunga sana. Huko ni kujihesabia haki. Kinachofanya ujibiwe sio kwa sababu ya wingi wa maombi ulioomba. Kinachofanya ujibiwe ni kiwango cha nguvu kilichoko ndani yako. Sio kama kuna mtu ananielewa eh? Kiwango cha nguvu kilichoko ndani yako ndicho kinachosababisha ujibiwe maombi au usijibiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maneno tunayotamka, maneno tunayotamka, yani maneno tunayotamka kwenye maombi huwa yana uwezo wa kusafiri, yana uwezo wa kusafiri, yana uwezo wa kusafiri, yana uwezo wa kusafiri. Tunaelewana eh? Yana uwezo wa kufanya nini? Wa kusafiri kiwango fulani cha miles au kilometers. Kuna mtu akiomba maombi yake yanaishia urefu na upana wa chumba chake. Kuna mtu akiomba maombi yake yanavuka kiwango cha chumba chake. Naomba uishie hapo hapo. Kuna mtu akiomba maombi yake yanaathiri kijiji kizima.
Yes.
Kuna mtu akiomba maombi yake yanaathiri mtaa mzima au kata nzima au tarafa nzima. Mwingine wilaya, mwingine mkoa, mwingine nchi nzima inaathirika kwa maombi anayoomba.
Yes. Amen.
Kwa nini anaweza kuathiri wilaya, kata, nchi? Ni kiwango cha nguvu ndicho kinachosababisha kuathiri wilaya ama mkoa. Sijui kama kuna mtu ananielewa ninachoongea eh?
Amen.
Kuna mtu ananielewa eh?
Yes.
Kwa hiyo nguvu ndiyo inaweza ikakupa mamlaka, territory. Nguvu yako uliona ndio inaweza ikakupanulia mipaka ya utawala kwenye maisha yako kiroho, sio ya utawala.
Amen.
Kuna mtu anaelewa ninachoongea hapa? Kwa hiyo kadiri nguvu inavyozidi kujaa ndani yako, ndivyo ambavyo kadiri unavyozidi kuongeza mipaka kwenye ulimwengu wa roho. Ukisema jambo linaathiri umbali fulani.
Amen.
Naongea na wewe, unanielewa? Ehe. Nani yuko tayari kupokea hiyo nguvu leo? Nani yuko tayari? Vizuri sana. Kwa hiyo duniani humu ama dunia unayoiona hii inaongozwa na wenye nguvu, wanaoonekana na wasioonekana, wanaojulikana na wasiojulikana. Dunia hii inaongozwa na wenye nguvu, wenye nguvu kifedha, ya kifedha. Tuko pamoja eh? Yaani ukiwa na fedha tayari una nguvu. Hata kama ukiongea pumba watu watakupigia makofi kwa sababu wanajua una hela. Haujawahi kuona mtu mwenye hela anapigiwa makofi ameongea pumba, alafu mtu ambaye ana hela anaongea pointi. Anayeongea pumba anasikilizwa, lakini anayeongea pointi hasikilizwi. Haujawahi kuona hiyo kitu? Hiyo ipo namna hiyo. Kwa hiyo kuna watu wenye nguvu, chief. Kuna watu wenye nguvu, kuna watu wenye nguvu ya kifedha, kuna watu wenye nguvu ya kifedha, alafu kuna watu wenye nguvu ya kisiasa.
Yes.
Tuko pamoja eh? Kuna watu wenye nguvu ya nini?
Amen.
Ya kisiasa.
Yes.
Kila unayemuona mwanasiasa ameshinda na ameenda kwenye nafasi yake, kinachomfanya ashinde ni nguvu. Arona kama anaongea na watu hapo.
Amen.
Kinachomfanya ashinde ni nguvu.
Amen.
Kiwango cha nguvu alichonacho mwanasiasa ndicho kiwango ambacho kitampelekea nini ashinde. Ndio maana kuna wengine wanatoaga kafara. Wengine wanasiasa wanatoa kafara mpaka za watu. Kwa nini? Anatafuta nguvu kwenye siasa. Na wewe unatakiwa utafute nguvu kwenye maisha yako.
Amen.
Nguvu ya kiuchumi, nguvu ya kifedha.
Amen.
Nguvu ya kutawala rohoni mpaka mwilini.
Amen.
Are you ready? Are you ready?
Yes, I'm ready.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Sasa sio issue ya maneno maneno. Ni issue ya nguvu. Kuna mtu ananielewa ninachosema eh?
Yes.
Kuna mtu ananielewa eh?
Amen.
Kwa kuna wenye nguvu ya kifedha, kuna wenye nguvu kwenye biashara, kuna wenye nguvu ya kisiasa, kuna wenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unisikilize kwa makini sana. Kumbuka somo langu linaitwa nguvu itendayo kazi. Kwa hiyo kuna nguvu itendayo kazi kwenye maisha ya watu ama kwenye maisha yako. Na ukitaka kujua iko nguvu itendayo kazi kinyume chako, mambo hayaendi. Umekwama hapo ulipo. Maana kukwama kwako kunatuambia kuwa kuna nguvu itendayo kazi sio upande wako, kuna nguvu itendayo kazi kinyume chako.
True.
Sasa jioni ya leo, kila kazi itendayo kazi kinyume chako, tunakwenda kuipindua iende mbali.
Yes. Oh yes. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nguvu upinduliwa na nguvu.
Amen.
Nguvu zinapigana, nguvu kwa nguvu ndio zinapigana.
Yes, amen.
Naongea na watu hapa leo.
Yes.
Kwa hiyo mambo hayaendi. Kuna watu biashara haziendi. Kila akianza kitu kinaishia njiani. Kila akianza kitu kinaishia njiani. Kila akiomba kazi anaishia kuomba kazi, hajawahi kupata. Au akipata kazi atafanya kwa muda miaka miwili, ikizidi ni miaka mitatu, mkataba unaisha. Kuna mtu anaelewa anachosema? Kwa hiyo kuna nguvu itendao kazi kinyume na mtu, ina uwezo wa kushindana na mtu kwenye maisha, na mtu akaenda kwa kusuasua, mtu akaenda slow. Kuna mtu anaelewa anachosema eh? Hiyo nguvu watu wengi hawajui, wanafikiri ni kuomba. No, kuna zaidi ya kuomba.
Amen.
Kabla ya kuomba, kusanya nguvu kwanza.
Amen.
Kabla ya kuomba, jaa nguvu kwanza.
Amen.
Kabla ya kufanya biashara, uwe na nguvu kwenye biashara.
Amen.
Kabla ya kuwa tajiri, nguvu ya tajiri ipo.
Amen.
Am I talking something here?
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Utaona kuna mahali pameandikwa wa Kumbukumbu la Torati sura ya 8 kuanzia mstari wa 18. Nataka nikuonyeshe kitu. Unahitaji nguvu ufanye biashara. Unahitaji nguvu. Unanielewa ninachosema? Nguvu upate fedha. Yaani wewe kuna aina ya nguvu, kazi ya hiyo nguvu inakuwezesha upate fedha.
Yes. Amen.
Na kuna aina ya nguvu, kazi ya hiyo nguvu inakuwezesha wewe ufanye biashara vizuri.
Ndio. Amen.
Na upate na nini? Na wateja.
Amen.
I don't know kama kuna mtu ananielewa anachosema. Kwa hiyo kuna nguvu ya kukusaidia wewe upate mali.
Amen.
Unahitaji mali, ndio. Kuna aina ya nguvu ukiwa nayo mali zinakuja kwenye maisha yako.
Yes. Amen.
Karibia kuna mtu mmoja anakwenda kunielewa hapa. Maandiko yanasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako. Sema utamkumbuka Bwana Mungu wako. Sema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako. Ongea kwa sauti, sema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Kwa hiyo kuna nguvu za kupata utajiri.
Yes.
Kwa utajiri ni nguvu na umasikini ni nguvu. Nguvu ya umasikini idondoke kwenye maisha yako.
Amen.
Nguvu ya utajiri ikachukua nafasi.
Amen.
Nguvu ya umasikini iondoke.
Amen.
Nguvu ya utajiri ije kwenye maisha yako.
Amen.
Kama unaamini sema napokea hiyo nguvu.
Napokea hiyo nguvu.
Haleluya.
Amen.
Anasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Hapo kuna kamkato. Ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Sema kama hivi leo. Kwa hiyo utajiri ni agano, na kwenye agano kuna nguvu ya agano. Kuna mtu anaona anachosema eh? Mwambie mwenzako utajiri ni agano, na kwenye agano kuna nguvu.
Tajiri ni agano, na kwenye agano kuna nguvu.
Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio kama kuna mtu anaelewa anachosema. Kwa hiyo kuna watu leo tunahangaika. Tunahangaika kwenye maisha yetu, kwenye maeneo mbalimbali. Lakini usichokijua, kuna nguvu itendayo kazi kinyume na sisi. Itendayo kazi kinyume na sisi. Hiyo nguvu tunatakiwa tuifukuze.
Yes.
Aidha popote pale ilipotokea, aidha baharini, aidha kwenye ardhi, aidha kwenye familia, aidha kwenye ukoo, aidha kwenye makaburi, hiyo nguvu ipinduliwe leo na nguvu ya Mungu ichukue nafasi.
Ndio. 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 Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hebu nisikilize. Wewe ni mtu uliyetakiwa kuwa wa aina fulani. Bado hujanielewa unachosema eh? Sema mimi nilitakiwa kuwa wa aina fulani zaidi ya wanavyonijua, zaidi ninavyoonekana.
Zaidi ya wanavyo.
Vile unavyoonekana sivyo kabisa.
Yes.
Vile unavyokujua sivyo kabisa.
Yes.
Vile unavyokufahamu sivyo kabisa. Wewe ni mtu wa aina fulani, lakini iko nguvu inayopambana na wewe ili usiwe uliyetakiwa kuwa.
Amen.
Kuna namna unatakiwa kuwa wewe.
Ndio.
Kuna namna unatakiwa kuishi wewe.
Ndio.
Kuna vitu unatakiwa kumiliki wewe. Kuna na maisha unatakiwa kuishi wewe.
Yes. Ni kweli.
Kuna namna, kuna namna. Hiyo nguvu inayoshindana na wewe ipinduliwe katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwambie mwenzako kuna namna unavyotakiwa kuwa.
Kuna namna ninavyotakiwa kuwa.
Sema tena.
Kuna namna ninavyotakiwa kuwa.
Mwambie kuna namna unavyotakiwa kuwa.
Kuna namna ninavyotakiwa kuwa.
Mwambie vile unavyoonekana bado kabisa.
Vile unavyoonekana bado kabisa.
Bado kabisa.
Bado kabisa.
Bado kabisa.
Bado kabisa.
Ndio maana wiki hii usimisi, tutakwenda kuua nguvu ya majoka, nguvu ya mnyama, nguvu ya mpinga Kristo, nguvu ya nabii wa uongo.
Amen. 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 Amen.
Tutapua.
Amen.
Eric, kuna namna unavyotakiwa kuwa. Usiogope Eric. Kuna namna unavyotakiwa kuwa. Kuanzia sasa uwe kanisani kuanzia saa 4 asubuhi na kuendelea. Kuanzia saa ngapi? Saa 4 asubuhi wai. Utakutana na Pastor Dave. Bwana Yesu asifiwe. Niendelee ama niishie hapo?
Endelea baba.
Niendelee.
Yes.
Niendelee.
Ndio baba.
Sema nguvu itendayo kazi.
Nguvu itendayo kazi.
Sema tena.
Nguvu itendayo kazi.
Sema tena.
Nguvu itendayo kazi.
Sasa naposema nguvu itendayo kazi, inatenda kazi upande wako ama kinyume chako? Upande wako ama kinyume chako? Kuna nguvu itendayo kazi kinyume na maisha ya mtu. Ndio maana unaweza kukuta mtu alisoma zamani, kamaliza chuo, hajapata kazi. Wengine wamemaliza chuo kama mara 10 nyuma yake. Wale waliomaliza chuo nyuma yake mara 10 wamepata kazi, alafu yeye yupo. Haujaona hicho kitu eh? Mtu anatakiwa kuwa nabii kabisa, nabii, yani nabii. Lakini kuna nguvu iliyo kwenye familia, upande wa mama yake, upande wa baba yake, haitaki mtu aitwe kwenye hayo majina, haitaki. Kama kuna mtu anaelewa anachosema hapa. Haitaki. Haitaki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano nini?
Kwa mfano, simama Margaret wewe, kwa mfano Margaret. Unakaona kama mwanadada yako, kama mama yako. Unakaona kama mama yako. Hako kama mama unakaona ni kadhaifu dhaifu hivyo. Lakini kamezaliwa kawe kamtu kakubwa sana. I'm telling you, ndio naongea ukweli hivyo. Sasa nikimwambia hivyo sasa kichwa kisiwe kikubwa. Kichwa kiwe kidogo na mabega yawe yashuke chini. Lakini kuna nguvu imeshindana na yeye wakati wote mpaka leo hajawa aliyetakiwa kuwa.
True.
Kazi ya nguvu ni kukuchelewesha usiwe uliyetakiwa kuwa, na kazi ya nguvu ni kukuwaisha uwe uliyetakiwa kuwa.
Amen.
Kwa kuna nguvu ya kuharakisha mambo.
Yes.
Naongea na watu hapa eh?
Amen.
Kazi ya nguvu ni kumchelewesha mtu asiwe namna alivyotakiwa kuwa. Sawa? Na kazi ya nguvu ni kumwaisha mtu awe aliyetakiwa kuwa.
Yes. Amen.
Tunaelewana mpaka hapo? Sasa huyo mama huyo hapo unayemuona huyo kama anaona sasa hivi anaona chenga tu. Yaani chenga, kuna namna alitakiwa kuwa. Sawa? Shetani kawaida. Ninaomba tu kabla hajazeeka, hajarudi mbinguni, basi awe aliyetakiwa kuwa, ama la kiamie kwa watoto. Anasema hakuna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kiamie kwa watoto. Na naomba ukae. Haleluya. Kuna mtu mmoja ananielewa eh? Wangapi wananielewa? Kama kuna mtu ananielewa niendelee. Kuna mtu ananielewa niendelee. Kweli hakika yake unanielewa. Basi ngoja mimi niendelee. Nataka niendelee. Nataka niendelee. Nataka niendelee. Sema amina. Ngoja niendelee. Nani amenielewa nilichoongea? Uguse mwenzako kumwambie hapo ulipo.
Hapo ulipo.
Hapo ulipo. Si mahali ulipotakiwa kuwa.
Hapo ulipo. Si mahali Ulipotakiwa kuwa.
Mwambie tena vile ulivyo sivyo unavyotakiwa kuwa.
Vile ulivyo Sivyo unavyotakiwa kuwa.
Wewe ni mtu mkubwa sana.
Wewe ni mtu mkubwa sana.
Kuna mtu ukimwambia ni mtu mkubwa sana, anasema be wanyari kolo. Yaani mtu anasema kivipi? Hivyo hivyo ulivyo.
Amen.
Narudia tena.
Yes.
Hivyo hivyo ulivyo.
Ndio. Amen.
Narudia tena. Hivyo hivyo ulivyo. Narudia tena. Hivyo hivyo unavyoonekana. Hivyo hivyo walivyokudharau. Hivyo hivyo walivyokubeza. Hivyo hivyo ambavyo hauhesabiki.
Amen.
Hivyo hivyo wanavyokuita.
Amen.
Mimi leo nasema wewe ni mtu mkubwa.
Amen.
Hivyo hivyo ulivyo.
Yes.
Kwa sababu umekutana na watu wengi wa kukuvunja moyo.
Ni kweli.
Wakikwambia kiangalie hiki kijana hiki, kiangalie hiki kidada hiki, kimekaa kaa tu. Muangalie wao ovyo, hata ukipita mpaka kinanuka hivi. Kuna mtu akikuangalia namna hii anakushusha, anakupandisha, manake anaanza kukucredit kwa kukuangalia kwa macho kama mbuzi aliyoko mnadani au ng'ombe aliyoko mnadani. Nataka nikuambie sivyo Bwana anavyokuona, sivyo Bwana anavyokuangalia, Sivyo Bwana anavyokutafsiri.
Amen. Amen.
Bwana anakuangalia kwa namna ya tofauti.
Amen.
Haijalishi mazingira ulionayo leo.
Oh, yes.
Haijalishi una nini.
Oh, yes.
Haijalishi wanasemaje.
Oh, yes.
Haijalishi wamekuitaje.
Oh, yes.
Haijalishi wamekucredit namna gani.
Oh, yes.
Wewe ni mtu mkubwa na wa tofauti. Glory.
Amen.
Hey.
Yeah.
Naboka. Kuna mwingine anaweza akaolewa na mume ambaye anamshusha anampandisha. Kwa sababu ashalala naye kitanda kimoja na alishakusikia unajamba usiku ukiwa umeshiba. Unajua ukisinzia usiku unaweza ukajamba tu pu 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 pu. Ehe.
Kwa hiyo anafikiri unayejamba kitandani ndio hivyo ilivyo, kumbe ni zaidi ya unavyojamba.
Amen.
Au sio? Kuna mtu ananielewa anachoongea? Kwa sababu amelala nawe kitanda kimoja, anakujua your size, the body, anajua kona zote za mwili wako na ramani ya mwili wako ilivyo, basi anakukredit sawa sawa na ulivyo. Nataka nikwambie kuna watu mko hapa, sio watu, ni viumbe wa mbinguni.
Ndio.
Ai!
Amen.
Unajua viumbe ndio wananisikiliza jioni ya leo.
Yes, amen.
Unajua kuna watu alafu kuna viumbe.
Ndio. True.
Sasa ni juu yako unajiweka kwenye category gani? Mimi mwenzako najiweka kwenye viumbe.
Amen.
Viumbe vya juu, viumbe vya mbinguni.
Amen. Amen.
Kama unaungana na mimi na unakubaliana na mimi, sema mimi ni kiumbe cha mbinguni.
Mimi ni kiumbe cha mbinguni.
Haleluya. Kiumbe cha mbinguni, kiumbe, unajua kiumbe hakina shape, kimekaa kaa tu. Yaani kimekaa kaa tu, yani hakina shape, hakieleweki mbele ni wapi, nyuma ni wapi. Viumbe vya mbinguni, viumbe vya duniani huwa vina shape. Unaweza kusema namba 8 yule, namba 9 mbinguni hawajui. Wewe unajua namba 8 yule, mbinguni hawajui 9 wala 8. Viumbe vya mbinguni vimekaa rafu rafu. Huwezi kuviona, yani huwezi kuviona vya maana. Yaani vya maana havionekanagi vya maana viumbe vya mbinguni. Vimekaa ovyo ovyo. Anaweza akawa leo anavuta bangi, kesho anasema can I prophesy?
Oh yes.
Anaweza akawa leo ni kaba, lakini kesho ukamsikia anasema mbinguni kuna wenye uhai wanne wanaomwabudu.
Ndio.
Wanasema jamani, huyu si yule dada ambaye tumemkuta yuko kwenye danguro anadanga? Ni kweli, ndio. Viumbe vya mbinguni waga havi, vinatoka kwenye matope, vinatoka chini kabisa, alafu Bwana anaviinua.
Yes.
Glory.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Huyo huyo ambaye anaonekana afai leo, Bwana ameficha mazina yake hapo.
Ndio. Ni kweli.
Kwenye mzoga wa simba palitokaga asali.
Oh yes.
Mahali ambapo wanadamu wanaona hapafai, wanaona pamenuka, pameoza, panatokaga asali.
Amen. Ndio. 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 Amen.
Usiogope, ndani yako kuna asali, ndani yako kuna mafanikio, ndani yako kuna utajiri, ndani yako kuna ushindi, ndani yako kuna mali, ndani yako ziko safari, ziko safari, liko kanisa, liko huduma ndani yako.
Amen. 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 Amen.
Ninaongea na viumbe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wewe jaribu kuwaza, kwenye mzoga wa simba walitegemea kukuta mainzi na kusikia harufu, lakini this time around, kwenye mzoga wa simba panatoka asali.
Yes. Amen.
Nini inatufundisha nini maana asali? Bwana alisema anawatoa Israeli kutoka Misri awapeleke katika nchi itiririkao maziwa na nini na asali.
Asante.
Maana yake Mungu alikuwa anawapeleka. Unapozungumzia asali unazungumzia mafanikio.
Amen.
Unapozungumza maziwa unazungumza mafanikio.
Amen.
Anaona kama kuna mtu ananielewa. Kwa hiyo Bwana alikuwa anawatoa kwenye umasikini,
Yes.
anawapeleka kwenye mafanikio.
Amen.
Safari this time around anasema mzoga wa simba kuna asali.
Yes.
Maana yake Mungu huwa haweki vitu eti kwa muonekano wa kibinadamu, yani anaweka vitu no. Mahali ambapo pamenuka, pameoza, hapafai.
Yes. Ndio. Ndio.
Mahali ambapo haudhani kuwa patatoka kitu, patatoka kitu.
Amen.
Nasema patatoka kitu.
Amen.
Nasema patatoka kitu.
Amen.
Nasema patatoka kitu.
Amen.
Sema panatoka kitu.
Panatoka kitu.
Mahali ambapo hapafai ni mzoga.
Mahali ambapo hapafai.
Walitegemea wakutane na harufu mbaya, walitegemea wakutane na mainzi, lakini wanashangaa cha kushangaza kwenda kuangalia namna hii, wakakutana na asali. Wakakutana na asali.
Amen.
Wakakutana na asali.
Amen.
Wakakutana na asali.
Amen.
Kuna siku watu hawatategemea kwamba watakutana na nini kutoka kwako.
Ndio. Ndio. Yes.
Nataka hivi, walitegemea watakutana na harufu, badala yake watakutana na perfume.
Ndio. Amen.
Watakutana na marashi.
Amen.
Watakuta unanukia vizuri.
Amen.
Watakuta unanukia vizuri.
Amen.
Walitegemea watakuta cha maana ndani yako, lakini safari hii watakutana na kitu kitamu kitakachowafaa kwenye maisha.
Ndio. Oh yes. Amen. Amen.
Glory, glory, glory.
Amen. Glory.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Alitegemea watakutana na mzoga na harufu mbaya. Ghafla wanakutana na asali. Hivi unajua kuna watu wakikuangalia namna hii hawategemei kwamba kuna kitu ndani yako kabisa. Yani ni kama vile umeoza hivi, ni kama vile yani wanakuangalia, wanakupimisha namna hii, wanakucredit namna hii kwenye viwango fulani. Lakini nataka kuambia kuna siku atakutana na asali,
Amen.
au atashangaa kwenye mzoga huu kuna asali. Utawaambia ndio, Mungu anaficha vitu vizuri kwa namna ambayo, kwenye mazingira ambayo wanadamu hawawezi kuyaona. Mungu ni hatari. Atakuwaje Mungu kama akianza kucredit mazingira ama vitu kama wanadamu? Ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. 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 Kuna siku moja mimi nilikuwa nimekaa tu namna hii. Nilikuwa nahitaji hela. Kweli ya Mungu, wewe mwenyewe utajua. Ila Baba, kuomba mimi, Mungu nisamee, nimechoka. Tuko pamoja? Mtu mgonjwa yuko hospitali, huu mwaka sijui ni wangapi yuko hospitali. Akanipigia simu. Akaniambia, baba unaendeleaje? Nikamwambia naendelea vizuri mwanangu, wewe unaendeleaje? Ah, mimi namshukuru Mungu ananipigania. Nikamwambia sawa, nakuombea. Mimi naendelea kukuombea. Sawa baba. Kuna kitu kidogo kinaingia kwenye simu. Nikamwambia kitu kidogo, nikamwambia ndio. Kufumba na kufumbua kitu kidogo 600,000. Mgonjwa katuma hela kwa mwenye afya. Ubamba hapo. Badala mwenye afya kutuma hela kwa mgonjwa, mgonjwa ametuma. Ndio. Unajua kuna watu nyinyi hapo mko hapa. Kuna watu mko hapa wazima kabisa, mna miguu imenyooka kama milonjo. Amunipi fungu la 10 wala mnipi hela. Huyo mtu yuko hospitali, huyu sijui mwaka wa 4 wa 5 sijui. Kuugua ameugua miaka 12 iliyopita. Sasa hivi ni mwaka wa 13. Lakini miaka mingine yote yuko hospitali, hajawahi kutoka hospitali. Yaani ni mtu wa hospitali, hajawahi kutoka hospitali. Hajawahi kutoka hospitali mpaka leo. Mpaka unapokea afu unaanza kutetemeka. Sasa Yesu wangu nitakulaje hii? Unanielewa? Naambia Bwana, naambia Mungu, nitakavyotafuna hii hela, nitafune na magonjwa yake Baba, nikajisaidia kule chooni. I'm telling you. Hey. Nyinyi tatizo lenu nyinyi hamuelewi. Yaani mimi unaweza ukanipa hela 500,000. Hiyo 500,000 ikafungulia milioni hata 20.
Amen.
Okay. Hamjawahi kujua kwamba mimi nina upako kabisa yani. Iko hivi. Siku moja baba mmoja alikuwa ananidai hela. Wakati kumetokea msiba hapo. Hela kanisani kwa kweli Mungu awasaidie. Mlichanga lakini haikutosha. Haikutosha. Tulikuwa tunaenda mpakani na Uganda. Haikutosha.
Kwa hiyo siku zote za msiba, chakula nini nini nini. Sasa ikabidi mimi na mke wangu tuseme kitu. Mimi nikamwambia wewe usiogope, mimi kuna shida kuhusu mimi hakuna. Hajui kwamba hajui. Sasa unajua mwanaume lazima ujitutumue. Hajui, anaona mchele huwa hapo kilo 300 huwa hapo. Anafikiri mimi nimenunua. Sijanunua hata. Nimwambia jamaa leta mchele. Halo, leta mchele kilo 300 hapa, kuna msiba. Jamaa akafumuka huko akaleta mchele kilo 300. Tuko mpaka hapo. Wote wanakula kwenye msiba wanakula. Bwana Yesu asifiwe. Anakula tu. Baba huyu baba huyu ni hatari. Ukisikia mwanaume tunajua kuchengeza akili. Tuna akili. Wanaume tunatumia akili. Akili. Jambo limetokea ghafla ufanyeje? Haya. Jamaa akawa ananidai. Siku moja mimi nikatoka hapa nikiwa na Ngosha na Niko, sijui na nani mwingine hata sikumbuki. Nikamwambia uko wapi bwana? Ah, mimi niko sehemu fulani. Nikaenda. Kumbuka hajawahi kuuza tena mchele. Tokeni yeye uchukua mchele hiyo kilo 500, ana stoki ya kutosha. Kwa hajawahi kuuza tena. Tukaenda pale. Nikamwambia bwana, mimi nimekuja nimekuletea hela kidogo hii bwana, nimetoka msibani. Nimetoka msibani wapi? Nimekuletea hii hela kidogo, nimeona angalau nipunguze punguze deni. Alipochukua ile hela mkononi hivi, simu ikaingia ya shirika fulani, wanahitaji mchele kilo 1000. Akaja akawa anashuhudia, kwa sababu alikuwa tumekaa na mheshimiwa fulani hivi, sitamtaja jina. Akasema jamani, mimi sijapata tena siku nyingi. Mchungaji aliponipa tu hela yake hivi, nimepigiwa simu sasa hivi hapa. Na mimi siwezi kusema uongo, siwezi kusema uongo. Sikushawishi unipe hela. Yaani mimi naweza nikalala na njaa afu nikawa nacheka na usijue. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mkononi mwangu mimi nina upako. Mkononi kuna upako. Watu hawajui. Mama, mkononi mwangu kuna upako. Sikushawishi unipe hela, wala sikushawishi unifanyie chochote, ila nina upako ambao unaweza ukalindwa tu bila sababu. Mimi naweza nikakupenda kindakindaki, alafu mtu akikuchokoza akala mapigo ya kufa mtu. I receive daddy. Hallelujah. Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Mimi naweza nikaja nyumbani kwako nikalala sebuleni. Kama mlikuwa mnakabwa sikio asikabwa hata huyu mmoja, na nikaondoka na msikabwe tena. Yaani msikabwe tena. Siku moja bwana, nakufundisha tu, sema power. Siku moja mdogo wangu alioaga, lakini akawa hapati mtoto. Hapati mtoto, na mahali walipokuwa wamepanga walikuwa wamepanga sehemu moja inaitwa Kijitonyama. Utamkuta mdogo wangu na mke wake wamelala chini, kitanda kiko chenyewe. Kumbuka wamelala kitandani, lakini wao wako chini, wakiamka asubuhi wako chini. Kwa hiyo ilikuwa ikifika usiku, waende na mke wako wanaenda kunywa walewe ili warudi. Hata kama wakilewa bui.
Lazima wanaruka wote, wakuruka kule, amekuja hao huko ndani. Wameingilia wapi hawajui. Sasa siku hiyo nikamwona mdogo wangu ananibembeleza, ananiambia bro, unajua siku nyingi hatujaonana. Nikamwambia ndio. Na kuomba hata angalau uje ulale kwetu leo, tuje tuongee mambo fulani ya kifamilia. Nikamwambia nije nilale kwako tuje tuongee mambo ya kifamilia. Kwani tusiongee asubuhi? Akaniambia ni muhimu sana, nataka uje leo. Kweli mimi nikafunga safari, mimi nikaenda. Nilivyokwenda akaniambia bro, bwana mimi nakushtakia bwana. Nikamwambia unashtakia nini? Akaniambia bwana, usiku hatulali, tunakimbia huku ndani. Sasa mke wake anamcheka, yeye anamcheka. Sema unakumbuka wewe ulilala uvunguni wewe juzi wewe. Sasa bro, tunaomba ufanye maombi hapa, nasikia unaomba omba. Nikamwambia mimi sio omba omba. Akaniambia bro, walikuwa wamepaka karibu na hoteli, unakula? Nikaagiza kuku nusu, kuku wa kienyeji na chips. Nikamwambia nataka kuku. Nikala kuku, nikasema basi. Mimi nikalala kwenye kochi. Nikasema nyinyi ambao mnakuja kumkaba mdogo wangu na mke wake, njooni leo. Nalala. Usije ukafanya hivyo na wewe. Lakini mimi nikalala zangu na wenyewe wakala. Tokea siku hiyo hawajawahi kukabwa na akazaa. Akawa ametoka kupanga, akaenda akajenga. Alivyojenga, jirani yake akaja akachimba shimo la choo kwenye mpaka wake. Yaani jirani, si mpaka huu hapa. Akachimba shimo kwenye mpaka hapa. Alafu dirishani kwake. Sasa jirani wanamuogopa kwa sababu ni kama mganga wa kienyeji. Siku akaniita tena, nikamwambia unatakaje? Ah, unajua kuna jirani kule nikojenga amekuja kuchimba shimo la choo kwenye mpaka dirishani pale. Sasa mimi brembo nikaenda. Nikawa napita nikamwambia mpaka wa kwako ulikuwa wapi? Naongea dirisha jirani, si unajua Dar es Salaam dirisha. Niambie mpaka wako umeanzia wapi mpaka wapi? Ulikuwa umeanzia hapo. Nikasema huyu naligeuza ili shimo kaburi lake. Kumbuka jirani yuko anasikia. Si unajua nyumba hazina vioo. Cheke cheke. Anasikia. Anasikia. Jirani mwenyewe alienda kuita serikali za mtaa kuja kurekebisha mpaka. Mpaka leo shimo lilo halipo. Kuna nguvu wewe.
Amen.
Kuna nguvu wewe.
Amen.
Ninaposema uinuke, sisemi uinuke tu kwa maneno.
Yes.
Maneno haya yanatoka na nguvu ya kukuinua.
Amen.
Nikisema utafanikiwa, sijasema tu kwa maneno.
Ndio. Yes.
Kuna nguvu inakuja ya kukufanikisha.
Amen.
I want to talk something here.
Oh yes.
Sasa kwa kuwa wewe haufahamu, unaona tu nimetamka maneno. No. Hapana, sio maneno, ni zaidi ya maneno.
Amen.
Mwambie mwenzako ni zaidi ya maneno.
Ni zaidi ya maneno.
Sema tena.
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 Ni zaidi ya maneno.
Hallelujah.
Amen.
Naomba nisikilize nikamalizie hapo. Tukaombe sasa. Wewe nisikilize tukamalizie sasa hivi tukaombe. Kwa hiyo wewe unapopigana vita, au ukasema mimi ndo napigana vita, unakosea. Wewe huwezi kupigana vita ukashinda. Lakini nguvu ya Mungu vs nguvu ya shetani. Kuna mtu ananielewa anachosema? Yaani nguvu ya Mungu iliyo kinyume na nguvu ya shetani. Sema nguvu ya Mungu iliyo kinyume na nguvu za shetani.